Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ni bado nafasi yao itakuwepo ya kusema nao, lakini leo ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunahitaji kuliendeleza zoezi letu hili la kumtumikia Mungu, lakini tunakuombeni sana tupate nafasi iliyokuwa nzuri ya utulivu. Na hapa sitokuwa mwingi wa kusema. Mwalimu Haruna kama mwenyekiti, tumia nafasi yako. Mimi nimesema tu kama kufungua njia, kwa sababu maandalizi makubwa yako chini ya udhamini wa Al-Huda, ambao kila jitihada zote zilizofanywa hapa, basi Al-Huda inahusika katika mchango uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwa heshima iliyokuwa kubwa, nitumie maiki hii kukukabidhi mwalimu wangu Mwalimu Haruna, ili upate kutubeba, kututoa katika hatua hii, kuwa kama dereva wetu wa kutuongoza kwa busara na baraka zilizokuwa kubwa, na inshallah watu waweze kuelewa Uislamu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was-salat inna Allaha ma'as sabirin. Waheshimiwa, ashukuriwe Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 ametujalia kuweza kufanya muhadhara huu ambao ni muhadhara wa mara ya pili ya kufanyika kwenye sale. Wale ambao mna kumbukumbu, tulifanya muhadhara kwa Star Hotel. Huu ni muhadhara wa pili. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mwaka kesho tunapangia kupanua tena katika sale, alafu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba 2026 kama tulivyopanga kwenye program, tuchukue uwanja katika uwanja wa umoja wa Bujumbura, tufanye muhadhara wa kimataifa mkubwa insha Allah. Nia tunayo, mipango tunayo, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwekee wepesi. Waheshimiwa Waislamu na ndugu zetu ambao Waislamu, kwenye matangazo mlisikia kwamba tutakuwa na wageni rasmi. Pametajwa jina la Said Kinyogoli kutoka Tanzania, pametajwa jina la Ibrahim Kongo kutoka Tanzania, pametajwa jina la Bwana Othmani Kesede kutoka Kongo, lakini hivi Tanzania. Haya majina yote yametajwa. Watu wanaweza kujiuliza, mbona hatuwaoni hapa hao watu? Ni kweli mpaka jana kwenye shura ambao tunapambana nao, tunazungumza nao, ni kwamba wamepatwa na dharura, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Tanzania mwezi wa 10 wanafanya uchaguzi. Kwa hiyo serikali imewadhibiti mashehe, maimamu, wahadhiri wote, wamewaomba wazunguke Tanzania nzima ili wasambaze ujumbe wa amani, ili watakapokwenda kwenye uchaguzi wawe katika muda wa amani. Kwa hiyo ndugu zetu, tulifikiria kama mwisho watamalizia Kigoma ndio waingie Bujumbura, lakini wametuambia imeshindikana kabisa. Mmoja wao ametupwa huko Mbeya ndio penye amemalizia. Kwa hiyo wanaomba radhi, na Waislamu labda mkisikia msiseme hapana, tumeahidiwa uongo. Hiyo ni pointi ya mwanzo. Pointi ya pili, wahadhiri wenzangu ambao mko hapa upande wa Waislamu na upande wa Kristo, nimesimama hapa kwa sababu tuna microphone ambazo zinachukua sauti kwenye kamera. Hata kama utabushe kidogo kwenda huku, lakini mjichunge kusogelea hizi microphone zimekaa hapa ili zichukue sauti yenu zipeleke kwenye kamera inshallah. Na tunawafahamisha kwamba wale ambao watakaoongea, jaribuni kutumia nidhamu, siwafunzi nidhamu, mnaizoea. Kwa hiyo tuendelee vile tunavyozoea kutumia maneno mazuri, kutumia muda mchache, kwa sababu Hapa tuko kuna channel ambayo inarusha moja kwa moja kwenye YouTube. Sasa pale ambapo tutakuwa tumekosea, hawana nafasi ya kuchuja, hawatachuja eti wakate, hapana. Wako naenda moja kwa moja kwenye YouTube, yaani wako nje ya nchi wanatufuata kupitia YouTube hivyo inshallah. Mada ya siku ya leo imezungumzia, je, Bwana Yesu anawatambua Wakristo? Ndiye mada ya siku ya leo. Kwa hiyo ningeomba waheshimiwa, muda wenu wote uzunguke kwenye hii mada, na pakiwa itilafu huyu amesema hivi, amerudi hivi, tunaomba mtuone sisi wenyekiti turekebishe mambo ili mambo yaendeke vizuri inshallah. Tunachukua dakika 25 za mwanzo tunampa mhadhiri wa Kiislamu, kisha dakika 25 tunampa mhadhiri wa Kikristo. Tutakwenda tunarudishana dakika hivyo na hivyo mpaka tutapokuwa tumeona hapa panahitajika pause, panahitajika matangazo, panahitajika nini, tutakuwa tunawasiliana na mwenyekiti mwenzangu. Bila kupoteza muda, aliyepata bahati ya kuteuliwa kuanza mada siku ya leo baada ya shura muda mrefu, shura imemwamua mwalimu wangu Mwalimu Amuri atupandishie mada kwenye dakika 25 hizi za mwanzo inshallah. Mwenyekiti, naomba utizame korona yako, tuchukue dakika 25 tumsikilize Mwalimu Amuri aliyeteuliwa kupandisha mada ya kwanza. Karibu mheshimiwa, dakika 25 mali yako.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na Waislamu wote na watu wa nyumbani kwake ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya malipo. Ni kwamba Waislamu, ahadi imetimia ya leo, muhadhara wa leo ambao ni muhadhara naweza nikasema wa kimataifa, kwa sababu ni mihadhara midogo sana ambayo tumeshafanya kwenye sale. Mihadhara mingi tunazoea kuifanya nje mauwanja, lakini hivi sale moja ni moja tutakuwa tunachukua ingalao mara moja mara pili kwa mwaka tunafanya muhadhara mkubwa masale. Mada ya leo inasema kwamba je, Yesu anawatambua Wakristo? Kwa sababu Wakristo wote dunia nzima wanajinasibisha kwa Yesu. Sasa tunataka tujitahidi kutizama, je, Yesu anawatambua Wakristo kupitia Qur'an tukufu na mifano katika Biblia. Yesu kweli anawajua Wakristo, na Wakristo kweli ni watu wa Yesu, wanamfuata Yesu kwa kila kitu, kwa sababu kumwamini mtu sio maneno. Kumwamini mtu ni vitendo. Mfano, mtu akwambie mimi nakupenda, lakini hujamuonaga kwako, utakubali? Hakuna hata upate shida hata moja umuonaje, utakubali? Hakupigii simu, wewe kivyako na yeye kivyake, haiwezekani. Kumbe kumpenda mtu na kumwamini mtu ni kufata matendo yake, sio maneno, kama vile Yesu mwenyewe anavyosema. Bwana Pidaya,
Naam.
tusomee sura 11 mstari wake wa 29 Mathayo. Mada yangu naifungua kwa hilo andiko
Mathayo 11:29 inasema katika kitabu cha Biblia,
29. Aha. Ndiyo.
Mathayo 11:29 inasema
Inasema vipi?
jitieni nira yangu,
Huyo ni Yesu anasema, jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Unasikia sasa? Kumbe Yesu anasema tujifunze kwake. Ikiwa tutakuta Wakristo kweli matendo yao yote ndio matendo ya Yesu, ni kweli watakuwa ni wafuasi wa Yesu. Na Yesu matendo yake tukikuta matendo yake mengi ndio matendo ya Wakristo, ni kweli itakuwa Yesu anawajua Wakristo. Lakini tukikuta ni tofauti, maana yake hawajui. Yesu atakuwa hawajui. Na sisi Waislamu, Allah tabaraka wa taala ametuambia tuwaamini mitume wote. Nabii Isa tunamfuata ambaye ndiye Yesu.
Kuna matendo ambayo aliyafanya na si Waislamu tunayafanya, yote haya yataonyeshwa. Tuone kati ya Wakristo na Waislamu wanani wanamwamini Yesu. Kweli Waislamu?
Ndio.
Aha. Tunakwenda kukimoja kimoja. Nisomee Qur'an tukufu sura 61, sura Tuswafa aya yake ya 14.
Qur'ani 61:14 Inasema kwa wale wanaosoma na kuandika.
Ndiyo. Ndiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Isa bin Maryamu kuwaambia wafuasi wake maneno haya.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Tulie. Mnasikia Waislamu? Hapa maana yake tunatia kumzani. Wakristo Yesu anawajua. Tunaanza kuchambua matendo ya Yesu. Yesu aliifundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa. Waislamu hapa tuko wapi? Tunatangaza dini na tutangazi dini? Inafanana na ya Isa, havifanani?
Inafanana.
Ambaye ndiye Yesu. Wakristo wanatangaza Uislamu, wanatangaza Uislamu? Hakuna. Lakini Yesu alitangaza Uislamu. Hiyo moja. Tunakwenda kwenye Biblia. Wakristo wanasema wanamfuata Yesu. Yesu akasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Je, Yesu alivyofanya Mungu alifanya kweli? Tunaanzia kwenye kivazi. Tunaanzia kwenye kivazi. Pedaya. Yesu alivaa kanzu na kilemba.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna mtu wa kanzu?
Tuko sisi.
Wakristo yupo.
Hamna. Hamna.
Yesu amesema mjifunze Unaona, tunaanzia kitu kimoja kimoja.
Kwangu.
Matendo yafanane, hapana maneno. Kuamini kwa maneno, Yesu anasema ni unafiki. Na kupenda lakini haufanyi vitendo ni unafiki. Kwa maneno ya Yesu. Nisomee 15:7 Mathayo. Msiseme nikaje.
Kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 7
Maana naona jamaa yangu ananitizama pale. Na nimesema unafiki, labda Tanzania ni kashfa. Haya ni maneno ya Yesu.
inasema Mathayo 15:7, enyi wanafiki,
Ndiyo. Enyi wanafiki, Yesu huyu.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Unaona sasa? Haya ni maneno ya Yesu. Maana yake anasema kama unamwamini Yesu kwa mdomo, matendo yako hakuna, wewe ni mnafiki. Maneno ya Yesu. Sio kashfa hapo. Ukisema kitu unatoa andiko, takbiri.
Allahu Akbar.
Unaona? Kitu kimoja kimoja. Twende sasa kwenye matendo. Tuone matendo ya Yesu na matendo ya Wakristo. Nisomee Yohana 13 mstari wake wa 5. Tuendelee mpaka 10.
Injili kama alivyoiandika Yohana 13:3-10 inasema kwa wale wanaosoma na kuandika,
Aha. Ndiyo. Inasema vipi?
inasema hivi:
Aha.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa Yesu na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Sio hiyo. Sio hiyo.
Ndio hiyo 13:3-10 ndio hii.
Yohana. Ile ya kutawaza hiyo.
Inaendelea mwalimu, siogope.
Aha.
Na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Ndiyo. Aha.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta.
Aha. Ndiyo. Yesu anatia maji kwenye bakuli. Waislamu sikilize vizuri. Hichi kitendo Wakristo wanakifanyaje? Endelea.
Akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa Kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Alipofika kwa Simoni Petro, aha, ndiyo,
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Petro akashangaa kwa sababu mafunzo anawaletea hawayazoei kama vile Wakristo. Mambo ya kutawaza hawayajui na wala hawataki kuyajua. Alipofika kwa Petro akasema, wewe unaleta mafunzo ya kutawaza, sikia maneno ya Yesu.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Ndiyo. Haya mambo ya kutawaza wewe uyajue, lakini hata kukufunza uyajue. Endelea.
lakini utalifahamu baadaye.
Aha.
Petro, Petro, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Aha. Ndiyo.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Aha. Aha. Tulia. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu wanani wanatawaza mikono, miguu, kichwa ni wanani? Ni Wakristo, ni Waislamu?
Waislamu ni Waislamu
Kumbe matendo ya Waislamu yanafanana matendo, lakini ya Wakristo hayafanani.
ya Yesu na ya Yesu
Unaona sasa? Na Yesu akasema kwamba ukimwamini kwa maneno bila vitendo wewe ni mnafiki.
ni mnafiki.
Hilo ni andiko, sio kashfa. Unaona? Kumbe hapa tunatizama matendo. Wakisema kwa mfuasi wa Yesu, tuoneshe matendo yako kama yanafanana ya Yesu. Sasa tunakuta la ajabu, matendo yanafanana na matendo ya Yesu, matendo ya Waislamu, ya Wakristo yako kinyume. Yesu akisali anatia kichwa chini, anasujudu. Mathayo 26:39. Yesu na wanafunzi wake. Tena natoa andiko ya Biblia na natoa na aya ya Qur'an. Soma hiyo
Mathayo 26:36
39, anzia basi 36.
inasema 26:36 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Aha. Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Aha.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Aha.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Ndio. Kuanguka kifulifuli maana yake nini?
Tafsiri ya Biblia, maelezo ya maneno, kuanguka kifulifuli maana yake kuweka kichwa chini.
Aha. Jamani, tupate ukweli. Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasali kwa kusujudu. Jamani, Wakristo wanasujudu.
Amna.
Vipi mtakuwa watu wa Yesu jamani? Na Yesu amesema usiniamini kwa maneno, niamini kwa vitendo. Ukiniamini kwa maneno wewe ni mnafiki na unafundisha mafundisho ambayo ni ya wanadamu, sio ya Mungu, maneno ya Yesu. Kumbe hapa tupate ibada zenu na ibada za Yesu zifanane, sio kwa maneno na kushukuru Yesu, asante Yesu. Unasali kama Yesu, unakula kama Yesu, unatawaza kama Yesu, unatembea kama Yesu, unatangaza dini gani ya Ukristo ya Uislamu kama Yesu? Kwa sababu hutaamini kwa maneno, unaamini kwa vitendo. Sasa tumeshapata Wakristo ibada yao hawaweki kichwa chini, wenyewe wanakaa kwenye kiti. Wanani wanasali kwa kurukuu na kuweka kichwa chini? 48:29 Qur'an.
Qur'an 48:29.
Na Mungu anathibitisha kabisa. Kwanza pedaya hiyo nimetoa ni ya Yesu, wanafunzi wake nao wa Yesu wanasali kwa kuweka kichwa chini ndani ya Biblia, kwa sababu natoa kwa Yesu na natoa na wanafunzi wake na natoa na aya ya Qur'an, vitu viwili.
Naam.
Hata kama wanasemaga ubishi jamii. Nisomee Mathayo 17 mstari wa 6, wanafunzi wa Yesu.
17:6 Mathayo inasema, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
Aha. Ndio. Unaona, na wanafunzi wa Yesu waliposikia maneno ya Mungu wakapata hofu, wakaanguka kifudifudi. Wanafunzi wa Yesu wanaweka kichwa chini, wanasujudu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Je, wewe mnasujudu kama vile wanafunzi wa Yesu? Kwa sababu na wao wanajiita ni wafuasi wa nani? Wa Yesu. Mbona ibada zenu hazifanani na za Yesu jameni? Sasa ibada zinazofanana na za Yesu ni za watu gani? 48:29 Qur'an.
48:29.
Ndio.
Suratul Fath. Sura iliyoteremka Maka ikiwa na aya 29.
Ndio.
Inasema 48:29 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio.
Na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Aha.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio.
Unaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Ndio. Unaona wanani wanarukuu na kusujudu kama vile nani?
Waislamu
Endelea hiyo aya na maneno mazuri hapo chini.
Inasema utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu.
Aha. Ndio.
Na huu ndio mfano wao katika Taurati.
Ndio.
Na mfano wao katika Injili.
Takbir.
Umetajwa hivi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Waislamu mfano wao ni mfano wa watu wa Injili. Watu wa Injili ni nani?
Yesu.
Ni Yesu na wanafunzi wake.
Naam.
Tena na mfano wa watu wa Taurati. Watu wa Taurati ni wanani?
Musa na watu wake.
Ni Musa na watu wake. Mada haiko kwa Musa, iko kwa Yesu. Ningewalikuwa lingine andiko naonyesha Musa na sujudu na wanafunzi wa Musa wanasujudu kama Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Unaona sasa? Kwa hiyo sisi ndo tunafanana na Yesu, sio Wakristo. Mweni kusema tu au imbe, ukitaka imba, ukitaka sema, basi kusema mdomo unajengaga etaji. Mimi siku nitapata hela, wallahi nitajenga nyumba etaji 10. Umeshaijenga? Ni mawazo tu, ni maneno tu. Kwa hiyo wewe kama uko mfuasi wa Yesu, onyesha matendo yako jinsi yanafanana na matendo ya Yesu. Kweli Waislamu? Hapo sawa sio sawa?
Hapo sawa.
Mimi nadhani naenda vizuri kwa sababu naonyesha maandiko Biblia na ninatoa na haya Qur'an. Hakuna ubishi. Nisomee Luka 3:11.
Luka Kitabu cha Luka 3:11 inasema, wale wanaosoma na kuandika inasema, Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
3:11. Ndio. Ndio. Basi ndugu yangu hauna kanzu, mimi na mbili, njoo nikupe kanzu. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema vaa kanzu na umpe mwenzako kanzu. Wewe unapiga goti. Inafanana na Yesu. Unaona sasa, au hujui unachokifanya Moses. Karibu uwe Muislamu, uwe na maneno, matendo ya manabii, uwe na matendo ya Yesu. Waislamu hapo vipi?
Hapo sawa.
Kuna uongo hapo? Si kitabu kinazungumza? Kwa sababu hapa ni matendo. Mada inasema kwamba je, Yesu anawatambua Wakristo? Si ndio mada?
Ndio mada hiyo.
Mwenyekiti angekuwa anaonyesha dakika ili mtu ajipange. Unaona sasa? Tungali dakika 16 na dakika 25.
17 sasa.
Unaona sasa dakika zingali nyingi. Unaona Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Waislamu ndio ambao wanamwamini Yesu na wanamfuata kama jinsi Mungu alivyosema, tunawaamini manabii wote, lakini matendo ya Kristo hayafanani na matendo ya Yesu hata kidogo, mbali mbali kabisa, hayafanani. Sasa kuna kitu kingine ambacho hichi kitu wanapenda kusema, tungekitafsiri na chenyewe tukigusie kidogo, kwamba Yesu wanamuita ni Kristo. Hili neno Kristo limetokea wapi? Kristo kwanza ni kitu gani? Ni dini?
Sasa hivi jina la mtu au cheo cha mtu, koroneli au mashuru, ndio utasema ni dini yako. Tusomee kwanza Biblia itufunze hapo, tuone ni neno Kristo limetokea wapi. Samueli wa kwanza 2:10, soma maelezo yake usikie. Alafu tutizame, je, hichi cheo ni Yesu mwenyewe anacho au na wengine wanacho? Hichi ni kitu kidogo sana, lakini wamekitafsiri vibaya.
Samueli wa kwanza
2:10. Unaona neno Kristo ni Kiyunani. Unaona maana yake nini?
Biblia kubwa ile tafsiri hapo.
Nani mtu anaitwa Kristu? Unaona? Alafu tutaipiga hiyo ikimaliza hii. Unaona?
Ndio hiyo hapo.
Unaona? Tuone ni neno limetokana na nini? Alafu tuone, je, ni Yesu mwenyewe ndo ana hicho cheo au ana hilo neno au na wengine kwa mujibu wa Biblia.
Katika maelezo ya maneno.
Aha.
Katika maelezo ya maneno Kristo.
Ndio.
Neno Kristo, Kristo maana yake ni mpakwa mafuta.
Aha.
Ni mpakwa mafuta ili awe mfalme au nabii.
Ndio. Aha. Aha. Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani ni Kristo.
unasikia sasa. Kumbe mtu akitiwa mafuta ili awe mfalme au nabii, kwa Kiyunani ni Kristo, kwa Kiebrania ni Masihi. Daudi akutiwa mafuta akawa mfalme, na Daudi Biblia sinasema ni Masihi, kwa Kiyunani si Kristo.
Aliwekwa.
Nisomee Samueli wa pili 22:50. Unaona?
Samueli wa pili inasema
Kumbe 22:50. Hii haiwezi kuwa, hili jina haliwezi kuwa dini la watu. Hili ni jina la mtu ambaye ni nabii.
22
22:50.
inasema Samueli wa pili 22:50, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Ampa mfalme wake wokovu mkuu,
Aha. Aha.
amfanyia fadhili masihi wake Daudi.
Ndio.
Na hapa chini wakaandika au mti wa mafuta, au mti wa mafuta.
Ndio. Unaona sasa, kumbe na Daudi ni Masihi kwa Kiyunani.
Kristo.
Kumbe na wafuasi wa Daudi na wenyewe waitwa Wakristo. Inawezekana hivyo. Takbiri.
Allahu Akbar,
Lakini dunia nzima wanajuaga Kristo ni Yesu tu. Kumbe waliozamilia katika Biblia na Daudi ni Kristo, na wale muamini Daudi waliitwa watu wa Kristo. Hilo ni jina au ni cheo anakivaa mtu baada ya kupakwa mafuta, au mfalme au kuhani au nabii. Takbiri.
Allahu Akbar.
Mafunzo tunayatoa jamii, ukitaka utaelewa au ukitaka utaacha. Sasa hili neno Kristo ndo akalivamia. Sasa sisi ni watu wa Kristo. Sasa jina la mtu ndo liwe dini. Jamii, inawezekana hivi? Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sasa dini yetu tujiite wa Muhammad. Tuko Waislamu na Yesu tunamwamini, hatuko wa Yesu wala hatuko wa Kristo. Dini na jina la mtu au cheo cha mtu ni vitu viwili tofauti. Na hili neno Kristo limeanzia wapi? 11:25 Matendo ya Mitume. Panabaki nne, nimemaliza.
Imebaki dakika 4. Matendo ya Mitume 11.
Nimemaliza. 25.
Inasema 11:25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Aha. Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Aha. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Aha. Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Wanafunzi. Aha. Ya mara kwanza. Unaona hapo ni miaka 100 Yesu ameshapanda mbinguni. Baada ya miaka 100 ndio watu wanabuni jina kwamba mweye hivi sasa muitwe wa Kristo. Takbiri. Ndio maana ukichukua matendo niko naonesha ya Yesu, hawa hawayafanyi. Kwa sababu gani? Ili neno Kristo, watu wa Kristo limekuja baada ya Yesu miaka 100. Yesu ameshajenea mbinguni, ndio wanabuni kitu Ukristo. Ukristo Yesu haujui. Jamani, Yesu anaujua Ukristo?
Haujui.
Haujui.
Wala hawajui Wakristo. Hawajui Wakristo. Yesu anawajua wanani sasa kama hawajui Wakristo? 5:111 Qur'an.
Qurani 5:111.
Hiyo ndio namalizia.
Qurani 5 Suratul Maida 100 na
Aha. 11.
Suratul Maida imeteremka Madina ikiwa na aya 120. Inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Aha.
Na nilipowafunulia wanafunzi wako ya kwamba
Ndio. Huyo ni Yesu kwa anatajwa hapo Nabii Isa, kisa kirefu hicho
niaminini mimi na mtume wangu huyu Isa, wakasema tumeamini, na uwe shahidi ya kuwa sisi ni wanyenyekevu.
Ndio. Tumemwamini Mungu. Takbir.
Allahu akbar.
Wanyenyekevu manake nini?
Wanyenyekevu maana yake Waislamu.
Takbir.
Allahu akbar.
Kumbe Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu.
Waislamu.
Ndio maana matendo ya Yesu yanafanana na matendo ya Kiislamu, lakini matendo ya Yesu hayafanani na matendo ya Kikristo. Kwa hiyo mada iko hapa, je, Yesu anawatambua Wakristo? Tuvione kwa matendo, sio kwa maneno. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zima microphone sababu inatumia betri, na atakayepanda pale Mkristo anaiwasha mbele ya kuanza mada yake.